Twende nami haraka haraka tuangalie Yoshua pale. Ukipenda soma ile 6 mpaka 8 pale, 1:6 mpaka 8. Alafu ruka enda mlango wa 5. Kabla hujafika mlango ule mlango wa 5, soma fungu la 9. Alafu utaruka tena uingie fungu hili lingine hapa. Naenda mbio mbio maana hii somo ni somo ambayo inaweka msingi. Watu waweze panua mipaka. Hawezi panua mipaka bila neno. Hawezi panua mpaka wakati wako upande ule mwingine. Ili uite wenzako waunganike na wewe, wahitaji wewe upande wa sawa. Otherwise utaitwa wewe ungane na wale wengine kule. Maana chikawa koka henda, waona henda. Sina mwamba au tena ganonde. Sasa aliposema Yesu kwa upande wa sawa. Amen. Nenda nami haraka haraka pale. Nimesema Yoshua 1:6 mpaka 8. Alafu ile 5 fungu la 9. Hiyo utaandika tu, tutaisoma hiyo. Sasa kwa haraka haraka niruke kitabu hata kimoja. Lazima nisome yote.
1:6.
1 mlango wa kwanza yanamaanisha fungu la 6 mpaka la 8.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapa
ni wewe utakayewarithisha watu hawa
watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao,
nchi iliyowapia baba zao.
ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi. Anaambiwa angalia kutenda sawa sawa. Wakati unatenda sawa sawa inamaanisha kwa upande wa nini? Upande wa sawa. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako.
Upate kufanikiwa sana kila uendako.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yake yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Anaambiwa.